Katika ngoma mpya ya Nay wa Mitego ya Nitasema, kwa wale wote ambao wameweza kubahatika kuweza kuisikiliza, ni ngoma ambayo bila shaka imeweza kuwa direct moja kwa moja serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwisho wa siku imeweza kuchukuliwa kama moja ya nyimbo ambayo imekuwa ikiweza kuweka msisitizo kuhusiana na jahazi la mama kuweza kuzama, yani akiwa anamaanisha kwa ile yote ambayo imekuwa ikiendelea ndani ya taifa kuhusiana na ile idadi aliyokuwa anaizungumzia ya watu kuweza kupotea katika eneo la Ununio, lakini pia na hata aliweza kugusia sakata pia zima la Roma, ambapo pia na yeye mchongo wake mzima aliweza kurudishiwa katika mazingira ya hayo hayo Ununio, na amezungumza kwa mada ya ukubwa sana, licha ya kwamba kuna baadhi ya watu wengine pia wameweza kuona kabisa kwamba Nay wa Mitego huenda naye akawa anahusika kuweza kuchochea taharuki, lakini pia kutengeneza sumu kwa wananchi, kwa sababu kwa kile ambacho ameweza kukizungumza ni kwamba ni jambo ambalo limekuwa so sensitive sana kiasi kwamba haikopaswa kwa upande wa kuweza kufunguka, yani bila ya kuangalia taharuki ya Tanzania kwa sasa hivi, tena baada ya sakata la maandamano kuweza kufanyika tarehe 23, ambapo kwa baadhi ya viongozi kama mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe Sugu, lakini pia na Tundu Antipas Mughwai Lissu kuweza kuchukuliwa na jeshi la polisi, ili mradi na lengo kubwa ni kuweka nchi iendelee kuwa na amani, lakini pia kuepuka masuala ya vurugu. Sasa nyimbo kama hii inapotolewa rasmi katika kipindi kama hiki, maanake inakuwa inatengeneza sumu na kutengeneza taharuki katika sehemu mbalimbali, licha kwamba kila mmoja ana uhuru na ana nafasi yake kuweza kutoa ushauri, maoni kwa nyimbo ya Nay wa Mitego, nyimbo ambayo aliweza kuitoa, pengine tusiweze kulaumu sana, lakini kile kilichozungumzwa na je, kwa muda na wakati alioachia ni sahihi ama sio sahihi? Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.